Labda alikuwa na sababu zake mwenyewe.
Hiyo sababu ndio utoe. Hiyo sababu ndio utoe. Kwanza Yesu alipo hapo, mpe huyo. Anzia mstari wa 10 hapo 3. 3 anzia 10 Yohane.
3 3
10 Yohane. Alafu 10 Yohane inasemaje?
3:10 Yohana
Inasemaje?
Songa karibu.
inasema mwalimu,
Songa karibu usome.
Ndio.
Wanakusomea.
10 Yohane.
3:10 3:10 wacha nikamate.
Yohane. Nani anasema? Inasemaje?
Mwalimu inasema 3:10 inasema mwalimu, Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli
Inasemaje? Yesu akajibu akamwambia nini? Je, wewe u mwalimu wa Israeli
na mambo haya wayafahamu?
na mambo haya hauyafahamu?
Amina, amina nawaambia ya kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali.
Amin, amin nawaambia. Tulijualo twalinena, hatujui. Maliza. Nenda mstari wa 16 inasemaje?
16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akatoa mwanawe wa pekee,
hata akatoa mwanawe pekee, afanye nini?
ili kila mtu aaminiaye asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali awe na nini? Kwa makini. Injili ni maneno ya nani?
Yohana.
Injili ni maneno ya nani?
Na Yesu.
Kwa hiyo Injili ni maneno ya Yesu, si kweli? Sasa tunaambiwa kwamba alimtoa mwanawe wa nini?
Wa pekee.
Huyo mwana wa pekee ni nani? Sasa hapo ninarudi. Huyo mtoto wa pekee ambaye anatuambia Yohane, ambaye Mungu alimtoa ni nani?
Yesu.
Wapi andiko?
Ya
Wapi andiko Mungu anasema Yesu mwanangu wa pekee?
Naenda kufunga kazi hapo nyuma.
Wapi andiko?
Hakuna mwenye nimwachia hapo.
hakuna andiko limetaja Yesu.
Kwa hivyo hakuna andiko, tusitumie akili zetu, si kweli? Sasa mwalimu nisaidie Yeremia 31 mstari wa 20. Soma kitabu Yeremia 31:20.
Yeremia
31:20.
Nini? Huwezi ona. Angalia.
Fanya haraka, muda umeisha mwalimu. 31:20 Yeremia.
31:20.
Inasemaje?
Tuangalie muda mwalimu sasa.
Inasemaje 31:20?
31:20 inasema, 31:20 mwalimu anasema, wacha nikamate mwalimu.
Inasemaje?
31:20 wacha kwa kila Efraimu si mwanangu
Sasa Mungu anauliza, Efraimu si mwanangu?
mpendwa wangu,
Haya, mpe maiki. Kumbe Efraimu ni mtoto wa Mungu anayefanya nini?
Ambaye Mungu amempenda,
Ambaye Mungu amefanya nini?
amempenda.
Sasa haya maneno watu Mungu anasema kwa Yesu. Kwanza kuuliza swali, nani alizaa Yesu?
Maria.
Maria. Maria na Mungu wanaitanaje?
Hakuna vile wame
Mtu na kiumbe chake, si kweli? Nani aliumba Maria?
Mungu.
Mungu. Kwa hiyo ni mtu na kiumbe chake, si kweli?
Ndio.
Maria kamzaa nani?
Yesu.
Yesu anamuita Mariamu nani?
Mama,
Mama. Na Yesu anamuita Mungu nani?
Baba,
Baba. Kwa hivyo Mungu na Mariamu wanaitanaje wapate mtoto anaitwa Yesu?
Mungu na
Na Mariamu
mtu na chombo chake.
mtu na kiumbe chake. Kwa hivyo Yesu akienda mbele za Mungu ni kiumbe cha Mungu, si kweli?
Ni kweli,
Maria akienda mbele za Mungu ni kiumbe cha Mungu.
ni kweli kabisa.
Sasa nikikupea mzazi wa Yesu ndani ya Biblia, utamkubali, utamkataa?
Mzazi wa Yesu tunamjua kama Maria, Mariamu.
Nikikuongeza wa pili, utamkataa?
Hai, itakuwa
Mambo mengine hayo.
ni mageni kwangu.
Haya, mpe huyo Yohane 1:46 inasemaje?
Yohana 1 45.
45 anzia. Fanya haraka, muda wa swala umefika mwalimu.
1 1:45.
45 Yohana. Filipo.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa katika Musa, aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Ehe. Akamwambia nini? Tumemuona yeye aliandikiwa na Musa nani? Nani? Eh. Eh. Mpe maiki. Yesu mwana wa nani?
Na Yusufu.
Unaamini unakataa?
Ninaamini.
Marko 6:3, mpe huyo.
Marko Marko 6:3.
6:3. Inasemaje?
6:3 Marko.
Eh.
Wacha nikamate 6 6:3.
3 Marko. Nitakuonyesha mpaka Yesu mwenyewe kuna mtoto ndani ya Biblia.
Inasema 6
Inasemaje? 3 Marko.
6:3 inasema huyu sio yule seremala,
Huyu Huyu Yesu si yule seremala Mpe maiki.
mwana wa Mariamu.
Mzazi wa pili wa Yesu anaitwa nani?
Maria.
Kwa hiyo kuna Mariamu na nani?
Seremala.
Na Yosefu. Si kweli? Hayo maandiko tumesoma ndani ya Biblia. Wazazi wangapi wa Yesu?
Wawili.
Mtu huyo maiki. 2:5 hapo hapo.
2:5
Hapo hapo.
2:5 Kwa Marko Inasema 2:5 inasema wacha naye Yesu alipoona imani yao, imani yao, akawaambia, yule mwenye kumpoza mwanangu.
Marko. Inasemaje? Inasemaje? Naye Yesu alipoona imani yao, imani yao, akawaambia nini? Yule mwenye kumpoza. Kumbe Yesu katika maandiko, mpe maiki huyu kwanza, mpe msomaji. Katika maandiko alimuita mtu nani?
Mwanangu.
Kumbe na Yesu ana nani?
Ana mwana.
Na mpe maiki. Umeona hiyo maneno eh?
Ndio.
Sasa ndio tutafute kwa nini, si kweli? Lakini kwa sababu ya sala hatutakuwa wenye kuendelea. Kama utanielewa kufikia hapo utakuwa umenielewa. Unaonaje?
Nimekuelewa kiasi.
Eh, yes.
Umenifafanulia kwamba Yesu ni mwana wa Yosefu na Maria, na hata hivyo tunajua hiyo tunajua.
Na Mariamu. Eh, hiyo kumbe mnajua eh? Kumbe mnajua, lakini mbona mnang'ang'ania?